Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu, tunaendelea kuangalia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni ushahidi tunaotumia katika kuelezea kwamba katika Qur'ani kuna aya mansukh au nasikh, lakini tunataka kuangalia hii aya imekaaje, mafuhumu yake na vipi ilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ma nansakha min ayatin au nunsiha naati bikhairin minha au mithliha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatufuti katika aya au hatusahulishi, naati tunaleta, bikhairin ambaye ni bora, minha zaidi ya ile tuliyoifuta, au mithliha au mfano wake. Tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala aliongelea ni aya zipi hizo zilizofutwa na zinaletwa zaidi bora kuliko zile zilizofutwa ama mfano wake. Unapoiangalia hii aya, kabla ya hii aya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwaelezea makafiri waliomkufuru Allah katika ahlul kitabi, wao walisemaje kabla ya kuja hii aya, ili tuweze kufahamu naskhu imetumika hapa ni ipi. Allah anasema ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina an yunazzala alaykum min khairi min rabbikum. Allah anasema hawatamani wale ambao waliokufuru katika ahlul kitabi na washirikina, ayunazzala alaikum min khairin, iwashukie kwenu nyinyi khairi. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya nyingine aliposema, kisha akaja akasema ma nansakha min ayatin au nunsiha naati bi khairin. Hiyo khairi ambayo hao ahlul kitabi hawaitaki ni khairi gani? Ambayo ni takhfif. Allah subhanahu wa ta'ala alipoondosha hizo aya analeta zilizokuwa bora zaidi ya zile zilizoondoshwa. Unapoangalia Allah subhanahu wa ta'ala kipindi cha Nabii Musa alayhi salam, kipindi kile na kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume ameletewa sheria zamani katika kisasi kulikuwa hakuna dia, fidia. Sasa hivi mtu akifanya kosa ama akimuumiza mtu anaweza akafanyiwa nini? Akatoa fidia. Lakini kipindi cha Nabii Musa ilikuwa ukimuumiza mtu na wewe uumizwa kama ulivyomuumiza yule mtu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ma nansakha min ayatin au nunsiha naati bi khairin, angalia hii takhfifu iliyopatikana kipindi cha Nabii Musa, kipindi cha Nabii Adam alayhi salam, watu walikuwa wakioa zaidi, ama wanaoa, mtu anaweza akamoa dadake. Lakini ilivyokuja sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah anasema nansakha min ayatin au nunsiha naati bi khairin minha. Lakini unapokuja kuiangalia hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema au mithliha, au Allah subhanahu wa ta'ala huleta mfano wa ile aliyoiondosha. Ingekuwa maana ya naskhu hapa inatumika katika zile aya za Qur'ani, kwa nini Allah alete mithliha, ailete tena aiondoshe katika Qur'ani kisha ailete mfano wa hiyo aliyoiondosha? Ina maana gani? Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anaondosha zile sheria zilizopita kipindi kile, au anaacha mfano wake. Ukiangalia katika sheria zilizoachwa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Angalia, saumu ni kitu ambacho kilichobakishwa zama zilizopita kilikuwepo mpaka sasa hivi kipo. Ama Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kuoa ni jambo ambalo lilikuwepo na mpaka leo Allah subhanahu wa ta'ala bado anaendelea na lipo na ameliacha. Hii ni aya ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala Amesema kwamba ma nansakha min ayatin au nunsiha naati bikhairin minha au mithliha, ni kwamba ni zile sheria alizozipitisha za zamani za manabii. Allah subhanahu wa ta'ala ameileta sheria ya Uislamu ndiyo bora ya sheria. Na tuangalie aya nyingine, Allah anasema wa idha badalna ayatan makana aya wallahu a'lam bima yunazzil. Allah anasema tutakapobadilisha aya sehemu ya aya nyingine aya, anasema Allah anajua kile anachokishusha. Tunataka kuangalia aya iliyokusudiwa hapa ni aya gani, kwa sababu katika masala ya aya tuangalie aya ni aya gani Allah subhanahu wa ta'ala aliyoikusudia katika hii aya anapobadilisha aya kisha akaleta aya nyingine. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hadithi ile, anasema an Abi Hurairata, imepokewa kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ma min al-anbiya'i min nabiyyin illa qad u'tiya min al-ayati ma mithluhu amana alayhi al-basharu wa innama kana alladhina utitu wahyan uha Allahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna katika manabii asema hakuna katika manabii miongoni mwa manabii illa qad utiya, isipokuwa alipewa minal ayati, isipokuwa alipewa aya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema hakuna manabii katika manabii isipokuwa alipewa aya na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah aliposema wa idha badalna ayatan, kwamba ni ile aya aliyopewa ni aya gani? Tunamwangalie Nabii Saleh alayhi salam. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa ya qaumin hadhihi naqatullahi lakum aya, akiwa akiwafanya dawa watu wake alisema, e watu wangu, hadhihi naqatullahi, huyu ni ngamia wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini lakum aya, kwenu nyinyi huyu ngamia ni aya, kwamba huyu ngamia ni aya kwenu nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kwamba watu waweze kumwamini Nabii Saleh kupitia nini? Kupitia yule ngamia ambaye ni aya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwangalia hata Nabii Musa alayhi salam, tumwangalia hata Nabii Isa alayhi salam katika aya alivyosema, wa rasula ila bani Israili inni nabii Israila inni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, hakika mimi nimejilieni na aya kutoka kwa Mola wenu. Ni aya gani? Allah subhanahu wa ta'ala alivyoendelea kumuelezea Isa, akaja akasema wa unabbiukum bima ta'kulun wama tadakhirun fi buyutikum inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Angalia, hii ni aya kule mimi kuwajulisheni kwamba mna vitu mnavyovihifadhi, mmevificha, mnavyovikula, basi hii ni aya kutoka kwa Allah, hii ni aya kwenu nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala kila nabii alimpa aya na kila nabii alipewa aya yake tofauti. Wa idha badalna ayatan makana ayat wallahu a'lam bima yunazzil. Na hii aya ukiangalia imeshukia Makka, na ukiangalia asbabu nuzuli hii aya wanasema ni kwa sababu, angalia mwisho Allah anasema qalu innama anta muftari bal aktharuhum la ya'lamuna. Wakasema kwamba hii aya watu walikuwa wakienda kwa Mtume Muhammad, wale ambao hawakumwamini wakawa wanamwambia Mtume, leo unahalalisha hiki, kesho unaharamisha hiki, kwamba wewe ni mzushi kutoka kwa Allah subhanahu, wewe ni mzushi. Allah akaja akasema kwamba, na ukiangalia sasa, ikiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii aya ilikuwa ni Makka, na Makka sisi tunavyofahamu za aya za sheria zilianzia Madina. Aya nyingi za sheria alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilianzia Madina. Sasa ikiwa hii imeshukiwa Maka na sheria, unakuja kuangalia kwamba kama zinapingana, haziendani. Na ukiangalia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sheria nyingi zimeanzia Madina, na tutakuja kuangalia zile aya ambazo watu wakisema kwamba zinasikh wal mansukh, Tutakuja kuzidadavua vizuri. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.